Mimi Pastor James Oduor Onyango naapa ya kwamba niko tayari kutumika kwa moyo mwaminifu, upendo na kwa bidii katika afisi mpya ya uangalizi wa makanisa. Ninaahidi kuwa tayari kusikia na kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu katika utumishi wangu wote, jinsi nimeahidi katika tamko la mwongozo. Nimeahidi kwamba nitapeana uongozi wa hekima katika huduma na kuelekeza huduma katika njia ya hofu ya Mungu. Nitaahidi kwamba nitafanya kazi pamoja na bodi kuu kwa masuala ambayo ni muhimu kuleta ukuaji na utakatifu wa kanisa. Ee Mungu nisaidie.
Amen. Piga makofi.
Mimi Otimo Samuel naapa ya kwamba niko tayari kutumika kwa moyo mwangalifu, upendo na kwa bidii katika ofisi mpya ya uangalizi wa kanisa la Everlasting Hope Wash Ministry. Ninaahidi kuwa tayari kanisa la na kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu katika utumishi wangu wote, jinsi ninavyoahidi katika tamko la mwongozo. Naahidi kwamba nitafanya kazi pamoja na bodi kuu wa maswala ambayo ni muhimu kuleta ukuaji wa utakatifu wa kanisa. Ee Mungu nisaidie.
Amen. Piga makofi. Kama wewe uko kule ni askofu ama ni ordained reverend, naomba uje tuanze kuombea hawa kabla hatujaombea hawa. Tafadhali, kama wewe ni askofu ama ni ordained reverend, tafadhali songeni mbele kidogo ili waje huko nyuma. No. Aha. Aha. Aha, kaeni huko nyuma. Kaeni nyuma za hawa. Kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ninawaagiza mbele za Mungu na mbele za Yesu Kristo atakayehukumu walio hai na waliokufa wakati wa kuja kwake katika ufalme, ya kwamba hubiri neno wakati ufaao na wakati usiofaa. Karibia, tia moyo, shika kazi ya huduma, kwa sababu wakati utakuja ambao washirika wengine hawatataka kusikia maneno ya uzima, bali watajigeuza na kujifanyia walimu makundi makundi. Lakini wewe jifanyia makundi makundi na wataacha ukweli, maana masikio yao yatakuwa yanawasha. Lakini wewe hubiri neno, vumilia, tenda kazi ya mwinjilisti ukitimiza huduma yako. Naomba mpige magoti. Napoenda na kuweka mafuta haya, wewe utakuwa ukiwaombea, waombee kile ungetaka Mungu akapate kutenda kwao. Samueli akatumwa katika nyumba ya Yese Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16. Na akaenda na akamtia mafuta Daudi, na baada ya kumtia mafuta, maisha ya Daudi hayakubaki vile tena. Alikuwa ni mlisha kondoo wa kawaida, lakini baada ya hayo mafuta mambo yalibadilika sana. Kwa hivyo tunapoenda na kumwaga haya mafuta, maovasia wataweka mikono na watawaombea maovasia wenzi wao, na mambo ya hayatakuwa ya kawaida. Tuombe. Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nabarikisha mafuta haya Bwana, ni mafuta ya upako, ambayo mafuta haya ya upako yanapoenda na kumgusa mtumishi wako yoyote, kama kuna magonjwa ndani yake yanaenda kutoweka hayo magonjwa, kama kuna utasa ndani yake unaenda kuyeyuka, kama kuna upofu ndani yake unaenda kuisha, kama kuna hali zozote ambazo zimefanya huduma yake isiende, kunaenda kuisha, kunaenda kuchomoza. Mungu wa majeshi, huduma itakayochimuka, maana unasema unaenda kutenda jambo jipya, na hilo jambo jipya litatendeka na watu wataliona kwa mafuta haya. Bwana, naomba ukawabariki watumishi wako hawa, na ikaanze kufanya kazi njema kwa utukufu wa jina lako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu mtenda makuu na maajabu, wanaitisha nguvu mahali hapa, wanaitisha nguvu mahali hapa, kila udhaifu na kila unyonge ukasambaratika na kutoweka na kuhama, kila udhaifu na kila unyonge ukasambaratika na kutoweka. Wanatangaza uponyaji, wanatangaza uzima, wanatangaza prosperity, wanatangaza kuendelea, wanatangaza ujasiri, ukashuke juu yao, ukashuke juu yao, ukashuke juu yao. Yesu mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu shuka juu yao na ukapate kutenda kazi. Baba, tunakuinua na tunalibariki jina lako. Pokea sifa na pokea na utukufu. Wewe ni Mungu ambaye umewaita watu hawa kwa mpango wako wewe mwenyewe, umejitengea watu hawa kwa kazi yako maalumu, kakamilishe, kakatekeleze kazi uliyopata kuwaitia. Mikononi mwako Baba tunawabarikisha na tukiamini Mungu unaenda kutenda hata zaidi ya hayo, unaenda kutenda, maana unawajali na unawapenda. Asante Bwana Yesu.
Baba, katika jina lako Yesu mwana wa Mungu, libarikiwe jina lako Yesu. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwaminifu. Huu ni mwanzo Bwana wa mlipuko wa kazi yako. Baba, tunanena upako wa ajabu. Kila hali zilizokuwa zinawazuia sasa hazina nafasi tena katika jina lako Yesu mwana wa Mungu. Baba, upenyo wa ajabu, mabadiliko makuu Bwana yataonekana katika maisha yao. Simama pamoja nao, makanisa yataongezeka. Wote ambao Bwana kazi yako Injili, Bwana watie nguvu watumishi wako wakaendelee kutumikia. Libarikiwe jina lako Yesu, maana Bwana utawaongoza na Bwana utawafanikisha. Baba, silaha zote ambazo zilikuwa zimeinuka kwao hazina nafasi. Neno lako linasema kila silaha, kila ndimi zinazoinuka hazina nafasi juu ya maisha yao. Tangaza uweza wako ulio mkuu, yote yanawezekana kwako ewe Bwana. Libarikiwe jina lako Yesu, maana huduma hizi Bwana zinaenda kukupa utukufu. Kwa jina lako Yesu tunaomba.
Amen.
Pigie Yesu wetu makofi.
Amen. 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 Amen.
Mama katika jina la Yesu.
Amen.
Mama katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mama katika jina la Yesu. Mama katika jina la Yesu.
Amen.
Mama katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Maovasia msirudi.
Amen.
Sasa nyinyi mliowaniletea hawa wachungaji, rudini mniachie hawa wachungaji hapa.
Awacheni. Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Asante Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hawa maofasia ambao tumewapaka mafuta wawe nyuma ya wachungaji wao.
Mimi Willington Saisi, ID number 25962294, naapa ya kwamba niko tayari kutumikia kwa moyo mwaminifu, upendo na kwa bidii katika ofisi mpya ya uchungaji wa Everlasting Hope and Washing Ministry. Na ninaahidi kuwa tayari kusikia na kutii mwongozo wa Roho Mtakatifu katika utumishi wangu wote, jinsi nimeahidi katika tamko la mwongozo. Ninaahidi kwamba nitapeana uongozi wa hekima katika huduma na kuelekeza huduma katika njia ya hofu ya Mungu. Naahidi kwamba nitafanya kazi pamoja na bodi kuu kwa masuala ambayo ni muhimu kuleta ukuaji na utakatifu wa kanisa. Ee Mungu nisaidie.
Amen, tuwapigie makofi. Ninakutuma mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za Yesu Kristo atakayehukumu kwa haraka waliokufa na walio hai wakati atakaporudi mara ya pili. Sema ndugu yangu, hubiri neno wakati ufao, hata wakati usiofaa. Karibia, onya, tia moyo, kiwa na moyo wa kuvumilia na kushika maadili mema, maana wakati unakuja ambao wengine watajitenga na imani wakifuata matakwa yao wao wenyewe na kujirundikizia walimu wengi wengi wa uongo, maana masikio yao yatakuwa yanawasha, wataacha ukweli na wakifuata hadithi za uongo. Uwe mwangalifu katika mambo yote, vumilia shida pamoja nami, tenda kazi ya uinjilisti, timiza mwito wako, maana huo ni uzima wako na hiyo ndiyo kazi uliyoitiwa. Amen. Basi Samueli akashika pembe, akafika katika nyumba ya Yese, akapata mtu mahali pale na akampaka mafuta mtu huyo, na Roho Mtakatifu akashuka juu ya mtu yule, na kuanzia siku hiyo maisha ya Daudi hayakubaki vile yalivyokuwa. Kwa mamlaka na kwa uwezo wa Mungu aliyotupatia, nabarikisha mafuta haya machoni pa wateule wote hao, ya kwamba mafuta haya yanapoenenda na kuwagusa watu hawa, Mungu, ninaomba vitu vipya vikaanze kutendeka ndani yao. Kama kumekuwako na magonjwa ya sugu ndani yao, hayo magonjwa ninayatangazia kushindwa na kutoweka na kuhama. Kama kumekuwako na uwete katika huduma zao, kama kumekuwako na upofu katika huduma zao, kama kumekuwako na kutoendelea, kwa mafuta haya natangaza jambo jipya likaanze kutendeka. Nguvu ya Mungu ikashuke juu yao, mamlaka ya Yesu Kristo ikawe juu yao, ya kwamba utatembea nao usiku na mchana, utanena nao, utawaamsha tena usiku ukinena nao, na kila watakapoenda Bwana, umesema hapatakuwa na mtu atakayesimama kinyume chao siku zote za maisha yao. Huduma zao zitapamba moto, zitapanuka na zitapata kuendelea. Na kwa mamlaka ya Bwana ninaenda na kuwapaka mafuta haya katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Baba na la Mwana Mungu wa neema na rehema, tuweke mikono juu yao, tuweke mikono juu yao, kwa kunena kwa ajili ya maisha yao, kwa uwezo wa Mungu na kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Naomba kibali maalumu juu ya watu hawa, kibali maalumu kikashuke juu yao, kibali maalumu kikashuke juu yao, wakaanze kutenda kazi. Wanaohitaji kufanya kazi ya uinjilisti wakawajalie kufanya hiyo kazi, wanaohitaji kuhubiri Injili kawape msukumo, kawape na nguvu, kawape na mamlaka, ili wakapate kuitenda kazi yako. Bwana, tembea pamoja nao, tembea pamoja nao, tembea pamoja nao, tembea pamoja nao, tenda jambo ndani yao, badilisha huduma zao, acha huduma zao zikawe na unawiri, zikawe na kuendelea, acha huduma zao zikapate kunawiri, acha huduma zao zikawe na upenyo, acha huduma zao zikapate kujulikana katika Eastern Central Africa, huduma zao zikanawiri katika Eastern Central Africa, huduma zao zikapate kuendelea. Saidiana pamoja nao, tenda kazi ndani yao, tenda kazi ndani yao, tembea pamoja nao, ondoa udhaifu na unyonge, weka ujasiri, weka ujasiri ndani yao, weka nguvu za kipekee, weka nguvu za kipekee ndani yao, ukatende makuu na maajabu, na neema ya Mungu ikaendelee kuwa pamoja nao. Asante kwa sababu unaenda kuwabariki. Asante maana unaenda kubariki huduma zao, makanisa yao hayatabaki tena vile yalivyokuwa, kwa sababu jambo jipya linaenda kutendeka. Utukuzwe na ubarikiwe Mwokozi.
Baba wa milele, Mungu usiyebadilika, asante kwa watumishi wako hawa ambao Bwana imekupendeza ukapakwe mafuta alasiri ya leo. Ninanena neema ya kipekee, ninanena upachiko wa kipekee, nguvu mpya ndani ya maisha yao, maono mapya ndani ya maisha yao, wakatembee katika upako huu, upako unaovunja nira, upako unaoinua, upako unaobariki, upako unaosimamisha. Dana labo shekerebanaya, ibada zao zikakue, washirika wakaongezeke, mafuta yakaongezeke katika jina la Yesu Kristo, wasipate kujuta maishani mwao, bali wakafarijike, maana we ni Mungu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sote tuseme amen.
Amen.
Simameni katika jina la Mungu. Simama, simama, simama. Simameni jeshi la Mungu. Simameni jeshi la Mungu.
Yes.
Jeshi la Mungu. Simameni jeshi la Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah.
Upako katika
Amen. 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 Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana. Tusimame tumshukuru Mungu. Simame tumshukuru Mungu, tupate worshiping chorus. Ni wakati wa kushukuru, sikia kushukuru, sikia kushukuru.
Tunakubariki ukisema hakika unaweza. Maana wewe ndiwe Bwana. Uinuliwe na utukuzwe Yesu.
Sifa na pokea na utukufu.
Yes.
Asante Bwana.
Asante.
Asante.
Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tuna kila sababu Bwana ya kukuinulia sifa na utukufu jioni ya leo, tukisema ni asante, na ni kwa Kristo Yesu Bwana tumeomba.
Ndiyo Bwana.
Amen. Pigie Yesu wetu makofi.
Amen.
Amen. Amen. Tukae.